Asanteni kwaya, tuwapigie makofi tafadhali. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu ambao amenipa ili nikaweze kuleta neno, na pia namshukuru Provost pia kwa kunipatia nafasi hii. Nawashukuru wote ambao wamekuja mbele tunapoendelea kujenga juu ya mada yetu ya mwaka wa 2026 ambayo ni kurudi kwenye misingi, ambayo inapatikana kutoka kwa Matendo 2 mstari wa 42. Inasema walidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika, katika kuumega mkate na katika maombi. Na lengo letu leo ni kutizama maombi, na theme yetu ni plug in, tukikumbushwa kuhusu the power of prayer, nguvu ya maombi. Mwandishi mmoja wa Kikristo anayejulikana kama John Wesley alisema maombi ndiyo njia kuu ya kumkaribia Mungu. Alafu akasema pumzi ya maisha yetu ya kiroho. Alikuwa anaandika akitukumbusha kuhusu kumkaribia Mungu kupitia kwa njia ya maombi. Kwa sababu kila siku tunapoamka ama tunapoanza shughuli zetu za kila siku, ni rahisi sana kuingia tu kwa kazi zetu na shughuli zetu bila kumuomba Mungu akatuongoze katika kila jambo tunalolifanya. Kwa hivyo ni vizuri vile tunakumbushwa kuhusu maombi kuwa njia kuu ya kumkaribia Mungu. Tunamkaribia Mungu na pia ni pumzi ya maisha yetu ya kiroho. Wakati tunaishi katika maisha yetu, mtu akikosa pumzi huwa amepumzika. Kwa hivyo katika maisha ya Kikristo pia tukikosa maombi tunakuwa kama mtu ambaye hayupo hata kidogo. Katika masomo yetu ya leo kutoka kwa somo la Injili 11 mstari wa kwanza hadi 13, Yesu alikuwa akiomba na mmoja wa wanafunzi wake akamuomba awafundishe kuomba kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Maisha ya Yesu yalikuwa mfano, kwa maana vile wanafunzi wake walimuona akiomba na wakataka pia wafundishwe na yeye, naye Yesu akaendelea kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui maisha yetu ni mfano upi kwa watu. Sijui ama wakitutizama wanatamani wakatuiga kwa hali yetu ya maombi na kumkaribia Mungu, ama wakitutizama hawana kitu ambacho wanakitamani ama wanajifunza. Katika somo hilo la Injili limegawanywa mara tatu, na ya kwanza ni mstari wa 2 hadi wa 4 ya kutufunza yaliyomo katika maombi ambayo Yesu aliwafunza wale wanafunzi wake. Na la pili ambalo tunapata kwa mstari wa 5 hadi wa 10 ni uvumilivu wetu katika maombi, persistence in prayer. La tatu ambalo linapatikana kwa mstari wa 11 hadi wa 13, tunakumbushwa kuhusu uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitizama mstari wa 2 hadi wa 4, tunaangalia mpangilio wa maombi haya. Yesu alianza kwa kumsifu Mungu, kisha akaweka maombi yake. Alianza kwa kumsifu Mungu na kumuinua kwa sababu yeye ni mkuu na hakuna aliye kama yeye. Najua sisi sote huwa tunajipata katika hali fulani, saa zingine tukianza kuomba Tunaenda tu kwa mahitaji yetu bila kukumbuka kumwinua Mungu na kukumbuka ukuu wake. Kumsifu Mungu kwanza hutuweka katika hali sahihi ya moyo ili kumweleza mahitaji yetu. Inafanya mioyo yetu inakuwa katika hali nzuri ya kuwa katika hali ya utulivu kuweza kumjulisha mahitaji yetu. Mara nyingi maombi yetu, kama vile nimesema, yanafanana zaidi na orodha ya manunuzi kuliko mazungumzo na Mungu. It is more of a shopping request than communication with God. Katika mstari wa 3 tunakumbushwa kwamba utoaji wa Mungu ni wa kila siku. Ya kwamba katika mstari huo wa 3 Yesu aliwafunza akawaambia, mnapoomba mseme, utupe siku kwa siku riziki yetu. Na ni vizuri pia tujiulize, labda kuna wakati mwingine tunajitenga na chanzo hicho, na ndiyo maana tunahangaika, that we detach from our source and that is God. Na ndiyo kwa sababu mada yetu ya leo tunaalikwa na tunakumbushwa to plug in. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuweka simu yako ya rununu ikapate moto, halafu usahau kuweka pale kwa socket. Simu hiyo utaamka asubuhi na utaipata kwa ile hali, na najua tumefanyikiwa na hilo jambo. Kwa hivyo wakati tunajidetach ama tunajiondoa na Mungu na kukutana na mahitaji yetu ama utoaji wake wa kila siku, tunahangaika kwa sababu tunasahau ya kwamba yeye ndiye anatupa mkate wetu wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 4, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba na kufanya msamaha kuwa msingi wa uhusiano wao na Mungu. Mungu ametusamehe dhambi zetu, hivyo sisi pia tunapaswa kuwasamehe waliotukosea. Kuendelea kutosamehe kunaonyesha kwamba hatukumbuki kuwa pia sisi tunahitaji kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi kuwa na mtu ama ni rafiki ama ni mtu unayeishi naye, yeye hakuna siku ataomba msamaha. Kila wakati anataka yeye aombwe msamaha, kwa maana yeye haoni kama yeye anahitaji msamaha ambao Mungu anatuita sisi tuwe watu wa kupeana msamaha kwa urahisi. Kwa sababu katika mstari wa 4 Biblia inasema, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa nasi tuna msamehe kila tumwiaye. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba si ati tutaenda kuwasamehe baadaye, lakini tumeshawasamehe. Kwa hivyo pia sisi Mwenyezi Mungu tuhurumie ukatusamehe. Mahali pa pili ni mstari wa 5 hadi wa 10, tunakumbushwa kuhusu uvumilivu katika maombi. Katika mistari hiyo 5, Yesu anatoa mfano wa ujasiri na uvumilivu katika maombi. Rafiki anakuja usiku na usiku wa manane na kuomba mikate mitatu. Alafu yule yuko kwa nyumba anamwambia, mimi na watoto wangu tushalala. Lakini Yesu anawakumbusha ya kwamba huyo mtu atatoka na kumpa, sio kwa sababu ni rafiki yake, atasimama kwa sababu ya kusisitiza kwake na kumpa kadiri anavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. That persistence itafanya yule mtu akaweze kutoka. Na pia ile audacity, sijui na Kiswahili inaitwaje ile, what's the word audacity in Kiswahili? Yes? Ati nini? Okay, sawa sawa, sisi wote tutafanya research. Unajua mtu kukubishia mlango usiku wa manane, kukuomba mkate, ana ile nguvu ambayo ni ya kipekee, for lack of a better word to explain audacity. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatukumbusha ya kwamba hata sisi tuwe watu ambao wanasimama na kuwa watu ambao wanasisitiza na kuwa na nguvu ya kipekee katika mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu tu wa maombi ya kidogo tu hapa juu tukipita, tukiomba tu Mungu chakula ama kitu kidogo, lakini tuwe watu ambao wanashikilia hapo katika mahali pa maombi ili Mwenyezi Mungu akaweze kutusikia na kutujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pa tatu ni mstari wa 11 hadi wa 13. Katika somo la waraka Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa 11, tunakumbushwa pia juu ya pande mbili za maisha ya Mkristo. Kwa upande mmoja, tumekamilika katika Kristo, yani tumekubalika mbele yake tu salama. Kwa upande mwingine, tunaendelea kukua katika Kristo, tunazidi kufanana naye, anatenda kazi ndani yetu, anatutengeneza, anatufanya upya. Tunafurahia amani inayotokana na kupatanishwa na Mungu, lakini bado tunakutana na matatizo ya kila siku yanayotusaidia kukua. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Warumi 5 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema, si hivyo tu, bali pia tunajivunia mateso, kwa sababu tunajua kwamba mateso huleta uvumilivu. Uvumilivu huleta tabia, na tabia huleta tumaini, na tumaini halitahayarisha, kwa maana pendo la Mungu limemiminwa mioyoni mwetu kwa Roho Mtakatifu tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni pale wanarika wanasema ya kwamba wakati tunapitia mateso tunapata kuwa na uvumilivu, na uvumilivu unaleta tabia, na tabia inaleta tumaini. Na katika uvumilivu ndipo tunasema tunafanyiwa character development. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwa watu ambao tukiomba tu kila kitu kinajibiwa na kinajibiwa tunavyotaka, si tutakuwa watu ambao hawawezi wakaelewa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukitizama watu unasema mimi ninaomba na kila ninachoomba Mwenyezi Mungu anatenda na ananipa. Kwa hivyo ukiona mwingine unaona ni kama ni kujitakia mwenyewe, lakini katika hiyo hali Mwenyezi Mungu anafanya kazi ndani yetu na anatoa kitu ambacho ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mstari wa 11 hadi 13 tunakumbushwa kuhusu uaminifu wa Mungu. Kuna maswali hapa. Ni baba gani miongoni mwenu ambaye mwanawe akimuomba samaki atampa nyoka badala yake, au akimuomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamuombao. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tunaweza tukawapatia watoto wetu kile ambacho ni kizuri zaidi, na sisi ni wanadamu ambao wana upungufu mwingi. Na je, Baba yetu wa mbinguni ambaye hakuna kitu asichokiweza na hakuna yale yanamshinda, tuendelee kumuomba ili tukapata faida za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nitatizamia faida ambazo tutazipata tukikuwa watu wa kuomba, tukiingia ndani yake na tujitolee katika safari ya maombi. Na faida ya kwanza ni maombi hutukumbusha ukuu na mamlaka ya Mungu. Maombi ni kama kilio cha mtoto asiye na msaada kwa Baba mwenye nguvu zote, tukikiri udhaifu wetu na kumtegemea na kutegemea nguvu zake. Tunaposema ya kwamba maombi ni kama kilio cha mtoto asiye na msaada, Sisi tumeona watoto wetu ama watoto walio karibu na sisi wakati wana jambo linawatatiza na wakililia baba ambaye ana uwezo wa kumsaidia, baba ni ngumu sana akakose kumsaidia mtoto huyo. Kwa hivyo wakati tunamlilia Mungu, tunakiri udhaifu wetu na kutegemea nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea nguvu zake ambazo hazina kipimo. Tunategemea nguvu zake ambazo hakuna mahali haziwezi zikafika. Kama vile anatukumbusha kwa neno lake ya kwamba hata mioyo ya wafalme i mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na anaigeuza na kuipendua vile atakavyo kwa sababu yeye ni Mungu. Katika Mathayo 6 mstari wa 9 hadi 10, Yesu aliwafunza wanafunzi wake kuomba kwa kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Ufalme wa Mungu ni mkuu. Mapenzi ya Mungu ni makuu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili ya maombi ni ya kwamba maombi hutukumbusha utoaji wa Mungu kila siku. Kwa sababu Yesu alipowafunza wanafunzi wake kuomba, aliwaambia waombe hivi: utupe leo mkate wetu wa kila siku. Kwa hivyo tunakumbushwa ya kwamba utoaji wa Mungu ni kila siku, ya kwamba sio kazi zetu na kujiwekea, lakini ni utoaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu ya maombi ni kwamba maombi hutupa nafasi ya kuomba msamaha kwa Mungu na kutukumbusha kuwasamehe wengine. Ni vizuri maombi yetu yasiwe tu ni mtindo, ya kwamba nikiamka nitaomba hivi, nitaomba hivi, ni mtindo tu, lakini yawe ni Mungu kunena nasi na kutufungua macho ili tukaweze kuwa watu pia wa kumsikiza na kufuata kama vile angependa. Katika Mathayo 6:12, kama vile tulisoma inasema, utusamehe deni zetu kama nasi tulivyowasamehe wadaiwa wetu. Kwa hivyo katika familia tutapata uponyaji wakati tunapoomba na tunakumbuka ya kwamba tunahitaji msamaha ili hata sisi tukaweze kusamehewa. Ndivyo tutaondoka katika mahali pa wanaume na wanawake kuua wengine kwa urahisi kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na faida ya nne ya maombi ni kwamba maombi hutuletea ulinzi na ukombozi wa Mungu. Tunapoomba, Mwenyezi Mungu analeta ulinzi katika maisha yetu na ukombozi. Katika kitabu cha Danieli 6 mstari wa kwanza kuelekea hadi 21, Danieli alitupwa katika tundu la simba, lakini kwa sababu ya maisha yake ya maombi Mungu alimlinda. Danieli hakuomba kwa sababu yuko katika tundu la simba, lakini ilikuwa ni mtindo wake. Na ni ombi langu ya kwamba hata sisi tutakuwa na mtindo wa kuomba ili Mwenyezi Mungu akatulinde tokana na ajali na mipango yote ya muovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika Matendo 12 mstari wa kwanza hadi 17, Petro alipofungwa gerezani na Herode, kanisa liliomba kwa bidii na malaika akamwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi yatatuletea ulinzi na ukombozi wa Mungu. Katika ibada ya saa 3 nilieleza ya kwamba wiki iliyopita kule kwa ibada ya teens tulikuwa tunanena na teens nikiwakumbusha kuhusu changamoto zinaowakumba katika maisha yao, na nilikuwa nimetoa habari hiyo kwa gazeti la siku ya Jumatano ambayo ni Wednesday, ambapo wazazi wanalia kwa sababu, najua sijui kama tutaweza kuona, wanalia sana kwa sababu watoto wao wako katika mapenzi ya jinsi moja. Sijui kama kuna mtu aliona hiyo hadithi. Wakati nilisoma ilinitatiza sana, Kwa sababu niliona mzazi aliyekuwa akiongea kuhusu mtoto wake ambaye alikuwa na urafiki na mtoto wa jirani, na walifikiri ni watoto tu ambao wana ujirani mwema, na wakati mwingine alikuwa akipata wamevalia nguo za rangi zinafanana, na tunaitanga twinning siku hizi. Kwa hivyo wakafikiria ni marafiki wazuri tu ambao ni majirani. Halafu siku moja akatoka kazini kwa wakati usio wa kawaida, akafika nyumbani na kupata mtoto wake na yule mtoto wa jirani wako katika hali ya mapenzi. Ndivyo akagundua ya kwamba mtoto wake yuko katika mapenzi ya jinsia moja. Akajaribu kumpeleka kuona kansla, na baada ya miaka kadhaa wakalemewa kutoka kwa hiyo hali. Huyo mtoto akachagua kuhama nyumbani. Sasa yule mzazi anasimulia na kusema anamtamani sana binti yake, lakini akikumbuka ana watoto wadogo anawaogopea kwa sababu anaogopa dada yao akirudi nyumbani ataweza kuwaingiza katika ile hali. Na kwa hivyo sisi kama wazazi, najua tuna uoga mwingi sana, ama ni mimi peke yangu? Tuna uoga kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanazunguka watoto wetu, lakini hatuwezi tukakaa nao siku 7 za wiki, masaa 24 kwa siku na mwaka mzima. Letu ni kuwaombea na kuambia Mungu akawatangulie katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Na watakapokutana na wale ambao wameenda kinyume, wawabadilishe hao. Bwana Yesu asifiwe. They are going to be the change makers. They are going to be the problem solvers, na hawataingizwa kwa mambo yasiyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu la tano ambalo maombi inatufanyia ama inatukumbusha ni kwamba maombi hutuweka mahali pa kupokea uponyaji. Katika kitabu cha Yakobo 5:13 hadi 16 inatufundisha kuomba ili tupate kuponywa. Maombi ya mtu mwenye haki yana nguvu na yanafaa sana. Kama vile kitabu hicho cha Yakobo kinasema, kunaye mgonjwa kati yenu, akaite wazee wa kanisa wakamwekelee mikono, na hapo atapata kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Manufaa ya sita ya maombi ni kwamba maombi hutusaidia kushuhudia miujiza ya Mungu. Katika kitabu hicho cha Yakobo 5 kutoka mstari wa 17 hadi wa 18, Eliya aliomba mvua isinyeshe na haikunyesha kwa miaka 3.5. Kisha akaomba tena na mvua ikanyesha na nchi ikazaa mazao. Wapendwa katika Kristo, rasilimali yenye nguvu zaidi kwa maisha yetu kama wa Kristo ni ushirika na Mungu kupitia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi matokeo yake ni makubwa kuliko tunavyotarajia, kwa sababu tuna Mungu anayesikia maombi, tuna Mungu anayejibu maombi, na kama vile neno lake linatuambia ya kwamba mawazo yake siyo kama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na njia zake si kama zetu, na kama vile mbingu zilivyo juu ndivyo mawazo yake ilivyo juu ya maisha yetu. Katika kitabu cha Yoshua 10 mstari wa 12 hadi wa 14, wakati wa vita dhidi ya Waamori, Yoshua aliomba jua na mwezi visimame ili Waisraeli wapate muda zaidi wa kushinda vita. Mungu akajibu na jua halikuchwa kwa karibu siku nzima. Hakujawahi kuwa na siku kama hiyo kabla wala baada yake, siku ambayo Bwana alisikiza sauti ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tukiwa watu wa kuomba, tutafanya mambo ambayo ni ya miujiza. Miujiza itatutendekea kwa sababu tumechagua kuwa watu wa maombi. Zaburi 65 mstari wa 2 inasema, "Ee wewe usikiaye maombi, wanadamu wote watakuja kwako." Hii ni kauli ya kina kuhusu Asili ya Mungu. Na Daudi anaonyesha imani kubwa katika uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema, Mungu usikiae maombi, wanadamu wote watakuja kwako. Hata sisi tukaseme kama Daudi ya kwamba tumekuja kujua ya kwamba wewe ni Mungu usikiae maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwamba wewe ni Mungu unayejibu maombi, na sisi sote tunakuja kwako. Huenda hatajibu vile unataka, lakini tuna hakika ya kwamba atajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaweza kutufikisha hata mahali ambapo hatuwezi kufika. Katika kitabu cha Esta 4 kutoka mstari wa 15 hadi 17, Esta aliwaomba Wayahudi wote wafunge na kuomba kwa siku 3 kabla hawajamwendea mfalme. Ingawa ilikuwa kinyume cha sheria, alisema nikifa na nife. Baada ya maombi na kufunga, Esta alipata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tutakapofunga na kuomba, tutapata kibali, tutasikizwa mahali hatungesikizwa mbeleni. Tutapata mpenyo ambao umekuwa ni mgumu kupata, kwa sababu tumeomba na Mwenyezi Mungu amesikia na kujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika siku zetu 60 za kuchangisha pesa, Mwenyezi Mungu atatuwezesha, kwa sababu ni kupitia kwa nguvu zake tunatenda mambo yote na hakuna jambo asiloliweza. Tuweke maisha yetu, tuweke safari yetu kwake, tu plug in ili tukaweze kupokea roho mpya ya kuomba na pia roho ambayo itavumilia, ambayo itakuwa persistence katika mahali pa maombi, na Mungu wetu atatusikia na atajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Usikiae maombi ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, usikiae maombi ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu. Kwa kweli tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu husikiaye maombi. Kwa maana hata kufika hapa ilikuwa ni maombi ya wazazi wetu, ilikuwa ni maombi yetu wenyewe, na pia maombi ya wanaotupenda na kutuwazia mema. Jehova Nisi, twakushukuru kwa maana umetukumbusha kuhusu kujiunga nawe ili tukaweze kuona nguvu za maombi katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu, sisi sote tuko katika safari tofauti tofauti. Kuna wale wameombea sababu fulani kwa miaka mingi, na wakati mwingine mioyo yao inashushika. Lakini tunaomba leo wakapate nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu utatenda jambo jipya katika maisha yetu. Baba, tuna hali zinazotukumba kama familia, kama kanisa, kama nchi.
Na tunazileta kwako, Mwenyezi Mungu, ili ukatende muujiza katika nchi yetu, katika familia zetu na hata katika kanisa letu. Jehova Nisi. Mwenyezi Mungu, tunakutizamia kwa sababu umetuahidi ya kwamba tutakapoomba utasikia, tutakapokutafuta tutakupata. Jehova Nisi, sikia kilio chetu asubuhi ya leo. Tunaomba uponyaji kwa wale wote ambao hawajisikii vizuri, Mwenyezi Mungu, hata wale ambao wanapata matibabu ya muda mrefu, tunaomba uponyaji katika maisha yao. Baba, tunaomba urejesho katika nchi yetu na katika familia zetu. Turejeshe yote tuliyopoteza, kwa maana wewe ni Mungu anayerejesha. Baba, tunaomba ya kwamba ukatende jambo jipya katika maisha yetu. Tupatie ufunuo mpya wa kuomba, Jehova. Tupatie nguvu mpya. Tusaidie kutenga wakati kila siku tukaweze kusoma neno lako na tukaweze kuomba kama kanisa ya kale. Tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu utatusaidia kusikia sauti yako na kufuata mwelekeo wako. Twajikabidhi kwako Mwenyezi Mungu ili ukajidhihirishe katika maisha yetu. Asante kwa wewe ni mwaminifu na kwa maana utatizama neno lako ili kulitimiza. Tunaomba hayo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Twamshukuru.